Tuendelee katika salamu hizi zinatambulisha kwamba kanisa la Thesalonike limo ndani na linajulikana na Mungu. Yaani alitumia lugha ya saikolojia yenye tabia ya kujenga na kurudisha fahamu ziweze kudumu kumwandama Mungu kuliko mateso yanayowakuta au huzuni au dhiki zinazowakuta. Na kwa sababu alikuwepo akijua, ndio maana waraka huo alikuwa anaandika kwa kulenga kitu sahihi katika mwenendo mzima wa maisha ya Wathesalonike. Amen, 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 amen. Jamani mwe! Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo tutakuwa tukiangalia kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, tutakuwa tuko hapo, tuiangalie mambo yaliyo hapo. Wathesalonike wa kwanza na ile sura ya kwanza. Tutaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, lakini naomba usome, msomaji asome mpaka mstari wa 7. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 7.
Nitasoma Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 7. Biblia inasema, Paulo na Silwano na Timotheo wa kanisa la Wathesalonike lililoko katika Mungu Baba na katika Bwana Yesu Kristo, neema na iwe kwenu na amani. Tumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote, tukiwataja katika maombi yetu. Wala tuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani na taabu yenu ya upendo na saburi yenu ya tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo mbele za Mungu Baba yetu. Kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu, ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, mkisha kulipokea neno katika dhiki nyingi, pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu, hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya.
Katika Makedonia na katika Akaya. Karibu Mungu wetu uliye mtakatifu sana. Kazi hii inakuhitaji wewe Roho Mtakatifu kusema na watu hawa waliofunuliwa kwako, ukijua dhamiri za dhati na mioyo inayokuhitaji na shauku Na mapito mbalimbali wanayokutana nayo, huzuni, mateso, wewe unajua yote. Na hivyo kutana na watu wako, seme nao, wajaze baraka ya amani na furaha, ukiwapa matumaini iliyo katika Kristo Yesu Bwana wetu. Na kushukuru Mungu kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba ukae kwa makini ili tuende pamoja na unisikilize. Inawezekana kutakuwa na mtazamo usiotegemewa. Naomba usikie. Utangulizi. Malengo ya waraka huo. Malengo ya waraka au malengo ya barua hii kulikuwa malengo matatu. Moja, uthabiti wao kiimani na uvumilivu wa mateso. Kwa hiyo malengo aliyokuwa ameandika ya barua hiyo Mtume Paulo ni matatu. Kwa moja ni uthabiti wao kiimani na uvumilivu wa mateso. Mbili, misingi ya utakatifu na maisha ya utawa. Misingi ya utakatifu na maisha ya utawa. Namba tatu, lengo la waraka huu. Namba tatu, ufunuo kabla ya kurudi kwa Bwana Yesu. Malengo haya na malengo haya naomba uyafahamu, japo mimi sitaeleza malengo hayo, ila yamo ndani ya maelezo malengo haya. Kanisa la Mungu, naomba tuangalie kwa umakini, tuone huyu baba wa kiroho alikuwa anazungumza nini kwa watoto wake wa kiroho. Alikuwa anazungumza nini? Kwa hiyo kulikuwa na mtazamo wa mambo hayo. Sasa tuende kwenye salamu zetu. Salamu za kitabu cha Wathesalonike. Utangulizi wa salamu yake, kichwa hiki kinafunua na kuonyesha umoja na ushirika wa utumishi wa hao watu watatu. Hakuonyesha moja kwa moja, pamoja kwamba waraka huu ameandika yeye, lakini hakuonyesha moja kwa moja kama yuko peke yake, lakini anaonyesha kuna umoja fulani katika utumishi wake akiwa na wengine, maana amewaweka hapo mbele Paulo na Silwano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike.
Kitu kinachoendelea katika salamu hizi, hizo salamu alizokuwa amezizungumza kwa Wathesalonike zinatambulisha kwamba kanisa la Thesalonike limo ndani na linajulikana na Mungu. Limo ndani na linajulikana na Mungu. Sio Mungu tu amebainisha hapo, Mungu Baba na ndani ya Bwana Yesu mpakwa mafuta. Haleluya. Sasa yale mambo matatu niliyokupa, sasa angalia kitu anacholenga huyo mtume. Angalia kitu anacholenga. Kuna kitu analenga, kuna lugha anaitumia katika kulenga kitu hicho. Na mimi nimekaa tena naomba Bwana anisaidie, hata kama nitafikia sura ya 3, ninataka nikitoe kitabu kabisa. Nitatoa kitabu kwa mfumo huo ambao nauandika, ili hata ukikaa unasoma, yani ukisoma tu chenyewe kinakupa mwelekeo na kinatoa mwelekeo sio tu kwa baba wa kiroho, hata kwa wababa wa kimwili wa kiroho. Maana si kwa wachungaji tu. Ukiangalia dondoo alizotumia zina ujenzi mkubwa sana katika kanisa la Mungu. Na hii kwa baba wa kimwili na wa kiroho zina ujenzi mkubwa sana katika nyumba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa naposema salamu za kwanza zilikuwa zinatambulisha kwamba kanisa la Wathesalonike limo ndani na linajulikana na Mungu Baba na ndani ya Bwana Yesu mpako mafuta Kristo. Yaani alitumia lugha ya saikolojia ambayo yenye tabia ya kujenga na kurudisha fahamu ziweze kudumu kumwandama Mungu kuliko mateso yanayowakuta au huzuni au dhiki zinazowakuta. Ndio maana katika saikolojia hiyo Mtume Paulo alikuwa anamaanisha nini? Anamaanisha na kufunua nafasi ya kanisa la Wathesalonike, kujulikana kwao na hata kutunzwa kwa kuhifadhiwa ndani ya Mungu Baba, ndani ya mpakwa mafuta na mshindi Yesu. Kwa sababu wakati mazingira walionayo nyakati hizo ni mazingira ambayo yangeweza kuwafanya hawa Wakristo kujitenga na Kristo. Kwa sababu hata Paulo mwenyewe alipokuwa kwenye mazingira ya Wathesalonike, ilifika mahali alitoka. Dhiki ilikuwa kubwa. Kwa hiyo alipoangalia akaona hawa Wathesalonike pamoja na hiyo dhiki, Na kanisa hili? Mungu anahusika vipi na kanisa hili? Pamoja na dhiki, pamoja na mateso, pamoja na huzuni, pamoja na kudhoofishwa kwa namna yoyote ambako wanakutana nako, lakini Mungu anahusikaje? Takwenda kuambia ya kwamba Mungu yupo pamoja na nyinyi. Sasa sawa, Mungu yuko pamoja nao, anahusikaje? Kwa hiyo aliangalia, na ndio maana nikaiona kwamba alitumia saikolojia ya ajabu sana ya umakini ya kuwafanya hawa watu wafike mahali ile dhiki isiwe kitu katika maisha yao. Anawaambia, akaanza kufunua ile siri, ninaita siri ya nafasi waliokuwa nayo Wathesalonike mbele za Mungu. Ndio maana akatumia hiyo lugha, akawaambia Wathesalonike, mnajulikana na Mungu, tena huyo Mungu ni Mungu wao, na kwa sababu mnajulikana na Mungu, mnatunzwa na huyo Mungu na kuhifadhiwa. Haleluya! Mnajulikana na huyo Mungu, mnatunzwa na kuhifadhiwa. Akarudia tena, ndani ya Mungu Baba na ndani ya mpako mafuta ambaye ni mshindi Yesu.